Oya unyama. Yeah, bwana tuko Sairock Hotel mitaa ya Bamburi na hapa basi tumekuja kwa press kwa ajili ya Gone Stars Festival ambayo iko bwana na ndani media mama mabwaya ndani au sio? Tuko na Ricky Melodies hapa kando yetu, msanii mwingine mkubwa sana wa Bango. Mimi mwenyewe yani sijai hoji msanii wa Bango by the way, ndio msanii wa kwanza. Inakuwaje bro?
Mungu ni mwema, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Mnyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Yeah. Kule mtu ambaye hakufahamu mazee Ricky Melodies ama kwa kuna ile majina ya M-Pesa, before nikutumie shilingi 10 hapo niangalie. Yule mtu ambaye hakufahamu pale nje, wewe ni nani, vitu kama hizo.
Majina ya official naitwa Nelsariki Madiba. Nelsariki Madiba Baya, hiyo ni official name zangu.
Au sio?
Lakini stage name naitwa Ricky Melodies na Ricky ni ufupisho wa Nelsariki. Yani ilikuwa kama ni refu kidogo hivi. So ikabidi kwa ufupisho niitwe Ricky.
Au sio?
Na Melodies ni kwa sababu mimi ni mzee wa melodies. Yani ukisikiza nyimbo zangu mimi ni mzee wa melodies, that's why nikaitwa Ricky Melodies.
Yeah. Au sio?
Lakini official name ni Nelsariki Madiba Baya.
Yeah. Uzao wa Ricky Melodies ina maana kwamba labda kwenu kulikuwa na wasanii pia ama wewe ulitoka tu kusema mimi nataka niwe msanii?
Mimi nimezaliwa katika familia ya wanamuziki. Nyanyangu, nikizaliwa nyanyangu alikuwa na bendi yake. Babu yangu alikuwa na bendi yake, ni babu na nyanya, kila mmoja alikuwa na bendi yake. Mamangu pia alikuwa ni kiongozi wa kwaya kanisani. Na mzee wangu pia alikuwa ni guitarist kanisani. So mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimuziki na ni mjeso.
Au sio? Hivi umejipataje kwenye Gone Stars Festival?
Sijui labda kama bahati nzuri, bahati mbaya, kwa sababu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu nikaalikwa, nikaambiwa kwamba huduma zangu zinahitajika na huduma zangu za kuimba.
Sure.
Na hivyo ndo ni kwa sababu tarehe yenyewe niliulizwa, nilikuwa niko free, niko na harusi tu mchana na perform, then usiku nitakuwa free. So nilipigiwa simu nikaulizwa na nikaalikwa, ndio maana niko hapa.
Najua kuna wasanii wengi sana katika industry, lakini what made you stand out kuweza kujiingiza katika Gone Stars?
Actually nafikiri uwezo, talent na pia kati ya wasanii ambao wamefanya nyimbo ambazo zimependwa sana, si kupendwa tu pekee, kupendwa sana. Mimi ni kati ya wale ambao, okay, tuko wasanii wengi ambao tumefanya vizuri, lakini mimi ni kati ya wale bora. Na sisemi kwamba mimi ni bora kushinda wengine, nimesema ni kati ya wale bora.
Sure.
Lakini nafikiri bahati ikaniangukia kwa sababu fulani. So labda aulizwe organizer kwa nini aliniona mimi na hakuona wengine wengi ambao hawana pia, labda hawako booked, wako free.
Au sio?
Yeah.
Ricky Melodies, wewe ni msanii wa Bango, sio?
Yes, naimba Bango Nzele.
Bango Nzele. Lakini ukicheki kwa sasa hivi Bango yani inasikizwa na Mijikenda sana.
Ndio.
Watu wengi hawawezi kufahamu Bango, maanake inachezwa Coastal, Lamu, Mombasa, Kilifi peke yake. Unahisi ni kwa nini?
Nafikiri sababu ya kwanza ni kwamba Bango ni mziki, kama Bango Nzele, Bango yote na pamoja na Nzele, though kuna baadhi ya mashabiki ambao wanahisi labda kuna shida, lakini Nzele ni uzao wa Bango. Nzele imetoka kwenye Bango, ndio maana inaitwa Bango Nzele. Lakini tuseme ni mziki mpya sokoni. Umeona, ni mziki mpya sokoni ambao bado unakuwa. So kitu hakiwezi kuanza tayari kikiwa kikubwa, lazima kina ile process ya kukua kwanza, process ya ukuaji. Hilo ni la kwanza, kwamba labda kuna sehemu fulani, maanake ilivyoanza ilikuwa isikika tu sehemu moja peke yake, ushaona. Lakini kwa sasa hivi imespread, imefika labda ilianza Mombasa, labda Freetown, labda ikafikia mahali, ikafika labda Lights, ikafika labda Buxton, ikafika Mtwapa, ikafika Kilifi, ikafika Malindi, imefika Lamu. Umeona, imefika Voi, kwa sababu bado hata kuna mashabiki zetu kutoka Voi ambao bado wanapiga simu sana kwamba hatuwapelekei event za Bango. Umeona? So ni kumaanisha okay, ni kwamba haisikizwi sehemu kubwa, ni kwamba bado inakuwa na itafikia hiyo hatua hiyo ya kwamba itasikilizwa hata dunia nzima, kwa sababu kwa sasa hivi wapo watu mashabiki wa Bango ambao wako nje ya nchi kila sehemu, labda asilimia kubwa sana iko Uarabuni, labda Dubai, Qatar, Saudi Arabia, lakini pia bado kuna mashabiki zetu ambao wako US, umeona, wako Ujerumani ambao bado pia wanasikiza Bango. Sababu ya pili ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao wanahisi ni mashabiki lakini wanaudidimiza ama wanauwekea vikwazo mziki wenyewe kukua, kwa sababu wao wanahisi labda kuna mapenzi fulani wanaweka mbali na ule ukweli ama uhalisia wa ule mziki wenyewe.
Ambapo sasa inafikia mahali wanaokwamisha bila kujua kwamba wanaokwamisha, lakini watashindwa kwa sababu Mungu naye yuko in charge.
Au sio?
Yeah.
Bwana, wajua wasanii wa Bango inafikiri kuna time kuna kipindi fulani kilikuja hapa katikati kaambiwa wasanii wa Bango wana vita, hawaelewani elewani, sijui kama hivi Ricky Melodies haizi enda kwenye tamasha ambalo maybe yuko Man Bias ama Man Bias haizi enda kwa sijui ni nani ni Chili nani Chili basi. Yaani kuna ni kwamba watu yaani wasanii wa Bango hawapendani. Unazungumzaje swala kama hilo?
Kwa kweli ni kwamba hatupendani, lakini ukiwauliza ama ukituuliza pamoja tutasema tuwapendana. Huo ni unafiki, hatupendani. Yani hilo ndio Hatupendani.
Huo ndio kweli.
Yani ni kama na ni kitu kizuri kwa sababu unajua ni ile competition. Competition unajua sasa ni kama labda mimi nikiwa shule nilikuwa vizuri, nakupa tu mfano, nilikuwa vizuri sana shule. High school, mostly high school nilikuwa vizuri sana darasani. Lakini nilikuwa na shida moja. Mtu ananifuata kwa ukaribu. Umeona? Sikuwa nampenda. Na mtu ambaye labda yuko mbele yangu pia sikuwa nampenda hivyo hivyo, kwa sababu nashangaa mbona yuko pale. Alafu yule ambaye yuko nyuma nashangaa mbona ananifuatilia, ni kumaanisha mimi nikifeli pipa moja anapita. So nafikiri hiyo kitu hiyo pia iko kwenye music kwa sababu yani sisi wanamuziki ni kwamba mwenzio akishine wewe ni kama unafeli. Ushaona? Yeye akifeli wewe ni kama una shine, na ukishine wewe ni kumaanisha anafeli yeye. Si ati anafeli kabisa completely, lakini kwa wewe na yeye. Umeona? Sasa kuna ile kushindanishwa, hatupendani. Bro, wasanii si wabango peke yake, wasanii wote hatupendani kabisa
Kwa sababu ya competition.
kwa sababu ya competition. Lakini tukikutana ni ile tu unafiki kwamba wewe mwanangu vipi, poa poa, lakini hatupendani, si hapa tu mpaka Mwamtoni, kwa sababu tunajua kabisa kama 50 Cent na mtu kama Ja Rule wamekuwa na mabifu kitambo. Umeona? So si ati ni wanamuziki wa Bango tu, wanamuziki wote dunia nzima hatupendani. Lakini tukikutanishwa pamoja ni ile tu unafiki wa kwamba mwanangu kama vipi poa, lakini ile unafiki tu, hatupendani zote.
Au sio? Basi maneno yako ya mwisho na pia maybe uahidi mashabiki.
We, maneno ya mwisho, siendi kufa.
Je, tukutarajia uende ukuperform pale kwa Gone Stars?
No, waahidi mashabiki, waahidi mashabiki.
Yes, mimi ndio nitakuwa nacheza pale live band, nitakuwa na timu yangu yote ya the Mijikenda Kings Band, na nafikiri mimi ndio nitakuwa live band peke yangu pale. The rest wote watapiga playback, but mimi ndio nitacheza live band, so nitakuwa Gone Stars usiku wa tarehe 25 Jumamosi hii inayokuja.
Taki Base.
Taki Base.
Asante sana.
Na umesema niseme maneno ya mwisho. Sitasema maneno ya mwisho.
Ambia mafans.
Siendi kufa.
Ambia mafans.
Kitu naweza waambia okay ni kwamba kwanza shukrani mashabiki wajue, mashabiki mbali na kuambia maneno mengi, mashabiki ni watu muhimu sana katika maisha yangu kwa sababu wao wamenibeba, yani wamenisupport tangu nyimbo yangu ya kwanza mpaka kwa sasa hivi. So mimi nawashukuru sana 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 na nawapenda sana sana sana. Na kile kitu mimi ningependa kuambia wafuatilie sana kazi zangu kwa sababu kwa sasa hivi Ricky Melodies na Mijikenda Band ndio band ama ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwenye kazi, mbali na maneno mengi, kwenye kazi na ubora wa kazi. Nilikuwa na team and the best team katika Bango ama Bango Nzele. Wacha niseme Bango Nzele kwa sababu mimi ni mwimbaji wa Bango Nzele.
Okay.
So kulithibitisha hilo, wafike Taki Base Jumamosi tarehe 25 wajionee, si kuandika tu kwa mate, waje pale wajionee kabisa live tukifanya vitu vyetu kama Ricky Melodies and the Mijikenda Kings Band. Karibuni sana.
Asante, shukran.
Asante sana.